Eneo la uzalishaji wa maji kitongoji hicho hakupewa huduma yote ya maji. Je, mbunge unatuweka katika kundi gani? Na kipindi wanapitisha mabomba ya maji waliharibu mazao yetu. Mpaka sasa hatujapata maji hata tone kitongoji cha Chifufu, na chanzo cha maji kutoka Chifufu. Ni hivi, mimi naitwa Mchanagani Toto. Mradi wa maji umejengwa katika kitongoji cha Kanyantenga, lakini kitu cha kushangaza, kipindi tunapokea mradi tukubali mazao yetu yaharibiwe. Matokeo yake mpaka sasa hatujapata maji katika kitongoji hicho.
Kero mojawapo ni changamoto hususani zoezi la maji. Ukweli katika kitongoji cha Uchanga kwa tathmini ya vizimba vilivyopangwa vilikuwa ni vizimba 8, lakini mpaka leo hii kwenye kitongoji cha Uchanga tuna tatizo la maji kutokana na vizimba vile vilivyopangwa kwenye utaratibu, lakini mpaka leo hii tuna kizimba kimoja. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwa kweli, kwa hususani kubwa kwenye swala la maji. Na vile vile tokana na maji, baada ya maji kutoka mwanzo yalitoka yametumika ndani ya siku 3, lakini baada ya hapo yalikata na leo yamekuja baada ya kipindupindu. Mheshimiwa Mbunge, unatuthibitishiaje kipindupindu ikiisha tena maji hayatakosekana?
Mimi kero yangu ni ya maji. Mabomba yamefikia mnarani, kwenda kule chini maji hayapo. Nikamfuata mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia mwenyekiti, mbona maji huku kwetu huku hayapo? Akasema utaratibu utafuata, lakini mpaka leo hii maji hayapo. Tunahangaika kwa sababu ya maji, tunanunua toroli kwa toroli moja shilingi 2000. Sasa je, kule mnatusaidiaje?
Kwa hiyo leo maji imetoka kwa sababu umesikia mbunge anakuja huku. Jamani wananchi, ni kwamba ziko gharama za kuunganisha maji. Gharama za kuunganisha maji ziwekwe wazi kwenye ofisi ya kijiji. Watu waliojiorodhesha kwa ajili ya kupata maji waje wafanyiwe survey. Mimi ndio nataka hilo jibu. Lini wanakuja hapa kufanya survey ya watu wote ili wajulikane na vifaa vyao, waandae gharama ili wakanunue vifaa Mwanza, msiwauzie nyinyi. Vifaa vitakavyokuwa sio bora ndio mtavikataa, lakini vifaa vyote waleteeni fomu na kuwaeleza gharama. Tunataka vifaa aina hii. Hapa zinatakiwa konekta 3, bomba la mita 12, inchi 2 au nusu inchi. Wanaweza wakaunganishana wao wakachangishana kupitia mwenyekiti wa mtaa, wakavuta bomba lao moja kwa moja mpaka kwenye miji yao. Sasa hiyo na lenyewe mpaka wawaletee hela nyinyi. Yaani bwana, utaratibu.
Mheshimiwa Mbunge, utaratibu wa kuvutia maji tulikuwa nao. Kitu ambacho tulikuwa tunakamilisha, tulikuwa bado tuna maeneo ambayo tulikuwa tunafanya majaribio ya mradi. Tulikuwa tunahakikisha kwamba mradi ukikamilika, na ndio maana watu walikuwa wanaandikishwa, hakuna mtu aliyekuwa anaunganishiwa. Ila kuna watu wengine ambao watu wako kama 200 ambao walikuwa wanaunganishiwa bure. Nadhani watu wanaelewa, wao wameshaunganishiwa, walikuwemo kwenye design ya mradi. Kwa hiyo.
Sasa mradi wa maji, watu 800 wameomba maji. Mchakato. Ndugu yangu, leo ni tarehe 29. Tunawapa mwezi mmoja hao watu waunganishiwe maji. Tena kesho tunaozungumza, kesho muhamie hapa.